Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada ya kwanza inahusu mkoa huu ambao ni changamoto kidogo ambayo tukasema sio mbaya tukigusia tukiongelea. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema matumizi ya madawa ya kulevya hapa mkoani Arusha.
Matumizi ya madawa kulevya ambayo yako sehemu zote ya nchi ya Tanzania na hata nchi zingine, lakini tukiwa hapa Arusha tunaangalia Arusha kuna sifa yake. Unajua kuna matumizi ya madawa kulevya, na sana sana ukisikia vijana wanasema mwanangu unaenda Arusha blaza dani, ukienda huko na minibus mwanangu litecha Arusha. Kwa hiyo tukasema tujaribu kuangalia matumizi yakoje, kuna faida, kuna madhara, yanapatikana wapi, kuna mashamba, ni tamaduni tu hapa au ni baridi, kwa sababu kuna kabaridi lazima ushtue. Tuongee na vijana wa Arusha tupe mtazamo wao. Brother, tafsiri yako madawa kulevya nini?
Madawa ya kulevya ni yale madawa ambayo yanalewesha, yanamfanya mtu alewe, akili za kawaida zinageuka na kuwa kama kichaa kichaa.
Ukinywa
Kwa mfano bangi, mirungi, heroin, cocaine na mandrax.
Vijana wengi hapa kwenye jiji la Arusha madawa ya kulevya imewaharibu sana,
wanatumia madawa gani haswa?
Madawa ya kulevya yanatumika Arusha kwa wingi ni kuna bangi, kuna mirungi,
Bangi, mirungi,
kuna gundi.
gundi. Gundi ya kubandikia vitu?
Hiyo hiyo eh.
Gundi gundi.
Gundi naijua ya viatu hii.
lakini wananusa.
Hapana, ngoja kwanza. Ile inaliwa, ile gundi wanafanya.
Ile wanatumia kwa kunusa.
Unanusa tu.
Anafunga pamoja ananusa hiyo.
Wanasema kwamba Arusha saa nyingine bangi inavutwa hadharani, masela wamekaa wanavuta. Brother, ni kweli?
Hapana kweli.
Wanavutia sehemu gani?
Wengi wanavutia vichochoroni.
Mimi ninavyoelewa wanasema kama ule bangi, vijana wengi wanavuta bangi, lakini anapokuwa kwenye machimbo kama huko Mirerani huko, kisha tumbukia wanaitaga sijui manta huko chini kwenye machimbo, anachapa kazi vizuri sana.
Mwingine anatumia madawa ya kulevya, yaani akishatumia yale anaweza kusoma sana. Yaani tena vinapanda kweli.
Basi madawa yana faida kama ndio hivyo, si ndio?
Yana faida kwa upande mwingine, ila kwa upande mwingine ni
Wanafunzi wewe.
Madawa ya kulevya.
Umeshaambiwa hapa kwamba ukivuta sijui unasoma zaidi. Hutaki kufaulu.
Nimesema kuna migawanyiko, ndio maana nakwambia.
Hapana, madawa ya kulevya hayana faida yoyote,
Naam.
Kwa nini?
kwa sababu unavyotumia madawa ya kulevya yanakuwa yanakuathiri baadaye.
Wewe umeshawahi kutumia?
Mimi sijawahi kutumia.
Umejuaje kama inakuathiri baadaye?
Mimi nasikia na ni wengi wameathirika kutokana na madawa ya kulevya.
Hebu tuingie kwenye kipengele ambacho tunakipenda sana kinachoitwa Zama Ndani, ambapo tuna zoom in kwenye mada husika na kujaribu kupata undani wa hilo swala kutoka kwa mtu anayehusika.
Zama ndani.
Hebu tuzame ndani alafu turudi na kuongea na Watanzania.
Matumizi ya dawa ya kulevya yameongezeka kwa kiasi kikubwa. Kuna sababu tofauti tofauti zinazowafanya watu kutumia. Mfano, vijana wengi ambao hawana kazi, unakuta wengi wanatumia mirungi pamoja na bangi kama njia ya kupunguza stress au msongo wa mawazo walionayo. Pia hali ya hewa, huku hali ya hewa ni baridi. Kwa wale vijana ambao unawakuta wao wanaishi mitaani na kulala mitaani, mara nyingi wanapenda kutumia gundi kwa ajili ya kupunguza baridi nyakati za usiku. Swala la sigara unakuta hii ni habits tu, ni tabia ambao unakuta tayari watu wameshajijengea, wanavuta. Kuna attitudes fulani ambao unakuta jamii imejijengea kwamba mtu anapovuta sigara wanamuona kama ni mtu ambaye is okay au ana pesa, kitu cha namna hiyo. Hilo ni tatizo, ni tatizo kubwa. Kwa mfano, mwanajamii anauza gundi ya kutengenezea viatu, anawauzia vijana, vijana wanatumia katika kuivuta kama dawa za kulevya. Hili ni tatizo kubwa. Yeye mwenyewe ana focus zaidi kwenye kupata kipato, lakini haangalii asilimia ngapi ya watu wataathirika kulingana na lile jambo. Unakuta pombe zinatumika hadharani au madawa kama sigara au mirungi. Mara nyingi ukizungumza na vijana watakwambia sisi tunavuta kwa sababu kuna wakubwa ambao wanazileta, tunazitumia. Lakini tujiulize, zinapitaje mpaka zinafika hapa? Je, kwenye mipaka ya nchi yetu kuna uhuru kiasi gani mpaka hizi dawa zinapita? Kwa hiyo hapa tunaona hizi ni changamoto kubwa ambazo zinasababisha kutokomeza hili swala inakuwa ni tatizo sana. Wadau, mashirika mbalimbali, serikali, watu kama kwenye jamii, kila mtu afanye sehemu yake ili tuhakikishe kwamba hili tatizo tunalitokomeza.
Tumerudi, tutoka kuzama ndani, tutoka kumwona dada Doris Cornell ambaye ni afisa ustawi wa jamii wa hapa jiji la Arusha akitoa mtazamo wake vipi. Kwa hiyo tunarudi kupata mitazamo ya watu wa Arusha. Je, kuna madhara gani ya masuala haya na tufanye nini kucontrol hii hali? Dada, kuna madhara gani unadhani ya kiafya, kiakili, kijamii?
Madawa ya kulevya yanaweza yakamsababisha mtu, yanaweza yakasababisha vifo katika jamii yetu, na pia yanaweza yakamsababisha mtu kukosa kazi na kuishi maisha ya umaskini.
Kwanza madawa ya kulevya, mtu anayetumia madawa ya kulevya anakuwa ni kijana, lakini unamwona kama vile ameshazeeka kabisa.
Inachakaza.
Inazeesha.
Anazeesha.
Madhara mengine ni kama kusaidia shughuli za uhalifu. Akishavuta yale madawa au bangi, iwe mirungi iwe bangi au cocaine au hata hiyo unga, anakuwa anajiamini zaidi katika kupigana na mwenzake, au akikwazwa kidogo, matusi na madhara mengine.
Na jamii inamwangalia.
Inamwangalia, wanamwogopa mara nyingi.
Haya mashamba yako wapi? Inalimwa kama
Hapa Arusha au
inalimwa, yanafichwa, upatikanaji wa hii kitu inapatikana. Tuseme leo mimi na Bitu tunataka tuipate. Tuende wapi?
Mashamba yapo kama Ngaramtoni kuna shamba la bangi
Kubwa kabisa.
Yapo, yanapatikana. Kuna huku wanaita Ngare na Nyuki huku juu. Kuna shamba pia kule wanalima bangi.
Ngare na Nyuki. Inalimwa na watu gani? Jamii au kuna makundi maalum, kuna NGOs
Yaani
Au inaota kama bangi pori.
au inaota tu yenyewe?
Wanalima, watu wanalima, lakini katika kulima ile sio ile wanapanda waziwazi, a. Yaani kuna jinsi ambavyo wamezuia na mazao mengine. Ile labda inakuwa kwa ndani, mazao mengine kwa nje, inakuwa kama urembo.
Sasa kwa mfano mimi ndio nimekuja hapa nahitaji hiyo kuipata, naipataje?
Hiyo.
Fika ndo
Naenda shambani au
Sababu kuna kwa wewe ambaye unataka utumie, kuna watu wanaosambaza.
Kuna mapusha.
Anaitwa pusher, yani mtu anayesambaza bangi mfano.
Hata hapa mimi napokaa usa wa vijana hapo watu wanauza tu tena hadharani tu, asemi nipe bangi, anamwambia mama nipe dawa.
anasema
Na yule mama ameshajua kwamba ni dawa.
Mama anauza, ni wanawake nyie hawa?
Wanawake tena wengi tu.
Watu wazima.
Ukifika hapa mjini, ukiingia hapo Matejo, ukiingia hapo Ngarenaro, kote huko bangi mtindo mmoja.
Kwa nini bangi Arusha inasemekana ndio nzuri katika mikoa?
Cha Arusha.
Cha Arusha.
Ukisikia wanakwambia leta cha Arusha.
Yaani ukisikia cha Arusha.
Kwa
Au kwa sababu inalimwa Arusha au inakuwaje?
Bangi,
Kwa nini
au nyie mna au ardhi ya Arusha ina
ina rutuba ya kurutubisha bangi?
unajua bangi inalimwa kweli. Lakini siwezi jua inalimwa sehemu gani wala
Yaani kwanza niulize, ni kweli kwamba cha Arusha kinasifika kuliko cha mikoa mingine?
huenda ni sawa, maana mimi mwenyewe ninapopita pita huko cha Arusha ni kawaida.
Ni sawa.
Hujaonja bro hata kidogo.
Kwa nini?
Nimeshawahi kutumia.
Umeona tuge ladha yake ilivyo.
Akaacha, umeacha.
Nimeacha.
Ndio vizuri, lakini sasa tupe testi yake unavyovuta na kuwaje?
Testi yake bana, unapoivuta bangi. Unajua stimu ya bangi tofauti na stimu yoyote ya kijani, ya kilevi, chochote.
Kwa sababu mimi
Hata sigara
Chochote.
tofauti unaambiwa.
tofauti yake ni nini labda?
Yaani utofauti wake bangi bana haiwezi ikamfanya mtu yani ikamsukuma nenda kaibe. Ushaona? Wewe kama akili yako bana, wewe ni mwizi, wewe ni mwizi tu.
Ni mwezi tu.
Umeona? Wewe unapopiga bangi sawa. Unapopiga ile bangi
Push.
ushaona? Yaani inakufanya yani ndio unakuwa jasiri zaidi ya jasiri sasa, tofauti na ule moyo wako ulivyokuwa umejituma mwanzoni ulikuwa mzima. Kwa hiyo bangi kwa watu wengine wanaweza wakasingizia labda huyu mvuta bangi huyu ndio maana mwizi, huyu mvuta bangi ndio maana sijui kawa hivi mchafu mchafu na nini. Lakini sio hivyo.
Kwanza kuwa mchafu kwa sababu mchafu, sio kwa sababu
Wewe mchafu mchafu tu, wewe ni mwizi mwizi tu. Unapovuta bangi inakusukuma sasa.
Sasa kwa nini uliacha kama unaona
Mimi niliacha kwa sababu niliona haina faida. Wala sikuwa mchafu, sikuwa mwizi. Kazi zangu nazifanya kama kawaida.
Ukaona achana na.
Wao wanasema haina faida, lakini wengine wanasema ina faida, unapata nguvu, unakuwa jasiri ukimshika. Oya, toa ulicho nacho.
Hizo ni akili zake tu mtu kama alikuwaga mwizi.
Toa. Unaona? Toa.
Hizo ni alikuwaga mwizi tu, mkabaji kawaida.
Brother, suluhisho sasa. Kama hiki cha Arusha kiki na ni bidhaa mnasema si itafutiwe soko, iwe legal, iruhusiwe, tuanze kuexport kwenda nchi za nje kwenye maboksi tupate hela, serikali ipate kodi, kwa sababu mnasema cha Arusha ndo grade nzuri, cha Arusha kinasaidia na kinalimwa, watu wa Arusha wameipokea.
Tishwe. Na kinauzwa sana. Kinalimwa.
Unashaurije sasa suluhisho?
Mimi nashauri labda serikali ingefanya kitu, labda ingewatafuta wale watu yaani chimbuko la kule kile kitu, sawa. Kule kama hapa tunajua ni nani huko ndio inalimwa. Serikali ikatoka ikaenda kule ikakamata wale watu wanaolima, ikakatwa zile shamba zote na ikaweka ulinzi katika zile eneo kwamba siendelee tena kufanya kulima. Sababu serikali kama ingeweka hivyo, na maana hii kitu ilikuwa haipatikani.
Naam.
Hivi bangi na sigara kipi kina madhara zaidi?
Mimi naona zote.
Zote. Sasa kwa nini sigara imeruhusiwa na serikali alafu bangi imekatazwa?
Ndio maana tunawauliza wa Arusha ithibitishwe, ipitishwe. Tunataka tuwasikie kauli zenu. Tunawauliza kama ithibitishwe basi piga neno, ongea, serikali inasikia, inathibitishwa.
Mimi nafikiri labda bangi ndio ina madhara kwa sababu gani? Ndio maana inazuiwa. Sababu sigara mtu anavuta tuone kwamba labda kama akili kidogo imefyatuka, anakuwa tu kawaida, maana sema nasikia baridi, ngoja nifanye nipate nini sigara, kwa hiyo anapata joto.
Nani anakataa?
Dada anakataa hapa.
Yaani naona vyote vina madhara, yaani bangi na sigara vina madhara makubwa.
Tufanye nini kucontrol madawa kulevya Arusha?
Mimi kwa mkoa wa Arusha ninavyoona, yaani ni bora sheria kali zichukuliwe
Sheria zipo. Zinazuia, eh?
na wapewe, yani wapewe adhabu kali vijana mbalimbali ambao wanatumia madawa ya kulevya. Mfano kifungo cha miaka 5 ya kinaweza kumfanya mtu yani aache na yapungue kasi.
Kifungo apewe nani sasa?
Jela hamna bangi.
Muuzaji, mlimaji, mnunuaji?
Atake kutwa no wale wauzaji na wanunuaji.
Madhara tu mengine katika suluhisho tuwakumbushie kwamba inasemekana madhara mengi bibi, inaathiri, inasababisha watu kupata watoto wenye mtindio wa ubongo, inasababisha watu kupata magonjwa ya nguvu pia huku, inasababisha mfumo wa uzazi, inasababisha memory, kumbukumbu
Mfumo wa uzazi. Mema unapotea.
Kusahau.
kupotea haraka, inasababisha vidonda vya tumbo, watu wanakuwa awali. Ukipiga hiyo unajisikia tu umeshiba, hata sielewi. Kwa hiyo madhara yako mengi sana na madawa ya kulevya yako mengi, na mkoa huu wa Arusha ambao wanasema una vitu kama cha Arusha, vya Arusha vinapatikana, umesikia kwamba makumbusho yanajulikana, mashamba yanajulikana yalipo. Nadhani mamlaka husika.
Taingia leo, naingia huko pembe za kati hapo naingia.
Sasa ukafanya nini?
Ah, si nataka ni testi. Nikifika, hey, lazima nijue.
Utakuitest hiyo? Kwa sababu umesikia inasaidia sijui nini.
Na alafu kwanza hiyo sifa kwanza cha Arusha. Kwani kitu cha Arusha? Kwa sababu Iringa, Mbeya, si wapi kote zipo.
Si kitu cha Arusha.
Lakini kwa nini asitie cha Iringa? Kwa nini asitie cha Mbeya?
Kipindi kijacho bibi ukifanya, unajua show inaendelea kesho. Sije nikawa niko mwenyewe hapa.
Ila wakiniona huko wasinikimbie tu. Mimi nataka nikionje cha Arusha.
Haya. Tumefika mwisho wa mada ya kwanza. Mwisho wa siku mada ya kulevya yakubaliki, serikali na wadau tofauti wanapinga, na sisi kama Minibuzz hatusupport matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo nyie vijana mnaotazama mjue kwamba mwisho wa siku ni kosa la jinai na kinyume cha sheria kuonekana na hayo madawa ya kulevya. Pumziko mafupi, tukirudi mada pili tena.